Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito kwa Watanzania hasa wakazi wa Dar es Salaam kuwaenzi na kuwaheshimu askari. Makonda ameyasema haya katika hafla ya utoaji wa vyeti vya sifa na zawadi kwa askari waliofanya vizuri, sherehe zilizofanyika katika viwanja vya kituo cha polisi Oysterbay.
Ukisikia Krismasi, ukisikia mwaka mpya, ukisikia Pasaka, ukisikia Idi, maana yake jeshi halilali. Wakati watu wanawaza namna kwenda kwenye hoteli, kwenye baa kutumia pesa zao, sisi huku tukiwaza kulinda nyumba zao na kulinda na hoteli na barabara kuwa na amani, ili asipatikane mtu anayepoteza maisha. Raia tuliopo katika mkoa wetu tunapaswa tuwape heshima askari. Si heshima tu ya kumsalimia, bali hata ku appreciate anachokifanya, kwa sababu bila kazi zao hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, bila kazi ya hawa polisi, na uhakika maisha yetu yangekuwa yako tofauti na jinsi yalivyo leo. Tusitumie wale wachache wanaofanya makosa kuwabeza walio wengi wanaojituma, na heshima tutakayowapa inaongeza morali na thamani yao, na hatimaye amani na utulivu vinaendelea katika mkoa wetu. Niwakumbushe tu hapa tulipo Oysterbay, mkono wangu wa kulia tulikuwa na tukio kubwa ambalo lilitokea katika maeneo ya Airtel, ambapo majambazi walifanya tukio na hatimaye kupiga risasi mchana, na mwisho binti mmoja aliyekuwa bibi harusi akapoteza maisha. Niwakumbushe tu, sio muda mrefu, maeneo ya Mlimani City pale ambapo kijana ameenda kudraw pesa yake na hatimaye kufuatiliwa na majambazi na kupigwa risasi na kupoteza maisha yake katika barabara ya Coca-Cola. Si muda mrefu mji wetu ulitamalaki na panyarodi na matukio kadha wa kadha na milio ya bunduki iliyokuwa haitabiriki, na hatimaye kufikia hata maeneo ya Masaki yanayojulikana na kuheshimika, watu wanapiga risasi mchana asubuhi na hofu kutawala. Askari hao hawajalala, ukiachilia mbali hata vituo vyao vya polisi kuvamiwa na wengi kupoteza maisha, na maeneo mengine ya Vikindu wakipigwa risasi, na wengine hata kwenye kulinda benki wakapoteza maisha yao, na tumeona ushahidi ya familia zao wamebaki wajane na watoto wakiwa yatima. Hawa wamejitoa kwa ajili ya maisha yetu, hatuna budi kuwaheshimu na kuacha machache yenye upungufu kuyafanya kuwa makubwa na yale mema yaliyo mengi kuyabeza na kutokuwapa thamani yao. Nitoe wito wangu na niwaombe wananchi, heshimu mtu aliyekubali kufa kwa ajili yako, tena hakufahamu, na inawezekana hata kodi ulipi, lakini usiku na mchana anakulinda na hatimaye unafanya shughuli zako kwa amani na utulivu. Ana kila sababu ya kuheshimika.